Dhiki mwishoweni.
Sasa ndugu yangu, yule mbuzi yakuwa ni mdogo. Kwa maana hiyo wacha watu wakachinje sikukuu zimpatika 40,000.
Hivyo eh?
Sasa basi chukua hii 10.
Ka rafiki yangu, hiyo si dhuluma hiyo.
Haijawa dhuluma kwa sababu hapa kuna mambo mengine ambayo yatakiwa yafanywe.
Salamu alaikum, salamu alaikum.
Waalaikum salam.
Wa alaikum salam. Tuseme yule aumwa.
Haumwita ukuja ule ni nzima kama chuma.
Basi mbwegeti yule.
Usishangae ukisikia kuwezwa mwanamke ndiko kule, maana lile jamaa linaikwa hapa.
Wallahi meka mankake yangu ule ingalikuwa shampiga mabao.
Mengine tu yache tu, lakini lile jamaa maana mimi kinachonishangaza hasa yule mkewe nao kama ni nzuri, kuna wazuri kushinda yeye.
Unaona eh?
Na wala yeye hana uzuri wa kutisha, maji ya kunde tu yale yanzimpwagiswa sana. Na akabadanga ule urangi urangi.
Rafiki yangu, lile jambo la umma sana.
Tena sana.
Tena la umma hasa. Lakini kinachouma zaidi ni kuhusu hizi pesa. Haiwezekani shilingi 40,000 mimi unipe shilingi 10,000 tu.
Wajua kuna mipango mengine yatakiwa iwe sawa hapa, mambo mengine yaache. Hebu tumteze
Rafiki yangu, hii ni dhulma. Afadhali yani ungenipa japo 15,000.
mvyetu huu, mengine yaache malalamiko hayo, yani wakaleta utiritimba kila mtu ajue kwa tunauza jambo.
Ah? Ah. Basi haya. Menta nitarizika tu.
Ndio atakafanyaje na huni wetu.
Ngoja nitie.